Maoni yanaendelea kutolewa kuhusiana na mchakato wa BBI huku mpangilio wa uongozi na uchaguzi unaolenga kuzuia machafuko na zogo kila baada ya uchaguzi mkuu yakishabikiwa na wadau wa sekta ya utalii. Wadau hao wanasema kwamba uwepo wa amani utahakikisha usalama wa biashara za kitalii. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje anatuarifu zaidi.
Ndani ya ripoti ya BBI kutatua tetesi za uchaguzi kumeshabikiwa pakubwa na wadau wa sekta ya utalii kaunti ya Kilifi wanaosema amani ina manufaa makubwa kwa Kenya nzima. Morina War ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa hoteli Pwani Kaskazini.
If it is well implemented well na ifanye kazi vile imeandikwa, kuonyesha kuwa hata kwa utalii wageni wataona kweli imefanya kazi na watakuja na watakuwa wako.
Kulingana na mwenyekiti huyu, mikakati ya kukabiliana na ufisadi kutachangia wawekezaji kuwekeza nchini kutokana na amani ya kudumu.
Whatever we expect so much is the political stability in the country. Political stability in the country comes with good economic growth, good economic environment. Because where there is peace, it is easy to do business.
Naye mwenyekiti wa wamiliki wa mikahawa, vilabu na maeneo ya burudani kaunti ya Kilifi Eric Mwashigadi ameshabikia kuzingatiwa kwa uongozi utakaojumuisha washindi na wanaoshindwa. Ni kauli ambayo imeshikiliwa na baadhi ya wafanyabiashara katika mji wa kitalii wa Malindi.
BBI imezingatia sana mambo ya vijana, kuwapa miaka 7 ya kufanya kazi bila kutoa ushuru wote. Kwa kweli hiyo jambo itasaidia sana vijana kuimarika kikazi na kuendelea mbele na biashara. Na pia nami naona kwamba BBI pia imefanya jambo kubwa sana kuwezesha kuunganisha Kenya nzima, na pia namuona wameweza kuongeza mapato katika hali ya county.
Kama BBI itafanya politicians hawata misuse hawa vijana, kuwapeleka nje, kuwanunulia hii pombe mbaya mbaya, wa disrupt rallies, yani ile kuwa misuse tu, then BBI will be the best thing. What matters is what we are going to gain after.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.